Mkutano ambao ulikuwa ukiandaliwa hii asubuhi katika makao makuu ya naibu rais katika makazi yake hapa jijini Nairobi, ambapo magavana ama baraza la magavana nchini limeitaka serikali kuongeza mgao wake kwa kaunti hadi shilingi bilioni 450 katika mwaka wa fedha ujao. Wakizungumza katika kongamano la kiuchumi la serikali kuu na serikali za kaunti IBEC ulioandaliwa katika makazi ya naibu rais Rigathi Gachagua, magavana walisema hawana uwezo wa kuwatoza Wakenya ushuru zaidi katika kaunti kukimu mapungufu ya bajeti. Hebu tazama yaliyozungumzwa.
Amani, tutimize na malengo yetu, jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike, umoja wetu ni
Kenya yasonga mbele na ugatuzi.
I wish to emphasize our commitment to the timely disbursement of funds to counties. We are nearly up to the date for December 2023. Despite this, I strongly urge you to fast-track payments of pending bills. Indeed, we should not be having pending bills for the last financial year. Prompt payments for goods and services releases funds to our business people and spurs economic growth, especially the Hustler Nation, for a better and vibrant economy.
What came in from Treasury was counties were to get 391 billion. The Commission of Revenue Allocation recommended 395. What was proposed by the Council of Governors was that this should be 450 billion. So there's quite a big of a variance. However, out of that 450, there was 10 billion that was meant to be for roads. So we're looking at about almost 439.5 is what the Council of Governors has recommended.
Yule mtu ambaye anaitishwa own source revenue ni yule yule ambaye pia serikali inamuitisha ushuru. Yule mwananchi mmoja ndiye tunamsukuma hadi anainua mikono. Kaunti inamuitisha fedha hizi, serikali kuu yamuitisha fedha hii, kuna ushuru, kuna mato. Kwa hivyo tuseme wakati wa kuitisha own source revenue ni sharti serikali yoyote ile ikaweza kufanya kitu ambacho tunaita balancing.
Na zaidi ya wanafunzi 5,000 waliotarajiwa kujiunga na kidato cha kwanza.